Yesu atawale maisha yetu. Hawa wakishabatizwa, na mimi kila wakati napobatiza shida yangu ni kubwa, niliowabatiza Mungu atafika mbinguni ama watapotelea huku katikati, kwa sababu ndio hao watakuwa wakihangaisha watu wengine wakiiba KDF. KDF inunuliwe nyumbani, unakuta yule ambaye amebatizwa ananyemelea wakati ambapo wengine hawako. Ndio huyo amenyakuliwa, kwa sababu ni shetani wa tumbo amekuja na amekuonyesha kwamba iba. Unasema na waliobatizwa uliwauliza mnamkataa shetani, ukasema kwamba na moyo wangu wote. Father, harakisha utubatize, kwa sababu hata wakati nilivalia nyeupe nilionyesha kwamba shetani nishamkataa. Please, for heaven's sake. Nimeangalia leo jioni Everton ikigongwa na Man City, nikasema enyewe mambo hubadilika. Everton ilikuwa imegonga Man City mahali, lakini leo ilikuwa ni siku yao ya kulipwa. Ndugu yangu, usikae cheka mtu ameanguka kwenye dhambi, usikae cheka. Na ndio siku moja tukasema kwamba ni heri kuugua ukimwi kuliko kuugua ukiro, kwa sababu ukimwi tunasema ni ukosefu wa kinga mwilini, lakini ukiro ni ukosefu wa kinga rohoni. Na ndio shetani analeta kila kitu, anaweka ndani madharau, matusi, masengenyo, unapokea tu. Kazi tu ni kumwambia leta, leta, leta baba, leta baba, leta baba. Na ninashangaa hii leta baba, utasema umetosheka lini na haya mambo ya dunia ambayo yanatuzuilia tusiende mbinguni? Let us resonate. We resonate with Jeremy. Jeremy alitambua ya kwamba hakuna haja ya kuweka kitu wakati ambapo kaburi liko tupu. Na ili kaburi likishakuwa tupu, ndio tumesema kwamba tutaweza kujazwa ya mbinguni, tutoe kila aina ya uovu ndani yetu, ndugu zangu, ili tuweze kutembea katika nuru ya Yesu Kristo. Tutembee katika nuru ya Kristo. Tunaposhangilia jinsi ambavyo tumeshangilia ya kwamba Yesu kafufuka, acheni ionekane inatoka ndani yetu ya kwamba kweli anafufuka. Na ndio nikaambia jana, itakuwa furaha ya namna gani, ndugu zangu, ukiona watoto wako wako mbinguni, wazazi wako wako mbinguni, na wewe uko wapi? Uko mbinguni. Ni furaha kubwa tutakapojiona vile ambavyo tumekuja pamoja na wale ambao hawakuweza kujiunga na sisi kwa ajili ya changamoto mbalimbali. Tutakapokutana mbinguni tunaelezana, Seka, uko hapa? Wasema Father, nimekuja. Wasema hapa sisi wote ni madugu sasa, kwa sababu mbinguni ni kwetu. Na tunapojitoa mbinguni tukiona, na unajitoa kwa sababu ya mambo ambayo hayana msingi wowote. Yeah. Simwache tujinasie. Wale ambao bado hawajapiga hatua kama hawa ambao tutawabatiza na kuwafungulia, tafadhali, nini hicho ambacho kimekufunga? Mwaka nenda mwaka rudi, bado umekalia hiyo kiti. Na tulisema kama hiyo kiti ungekuwa unarudi hapo hapo, ungekuwa umetengeneza shimo. Kwa sababu umejifanya, sorry, lakini ukweli, umejifanya wetu ni mlango. Nani alikuwekelea kwa kiti ufungue mlango? Si hata wewe ufunguliwe na mwingine. Mungu ni mwema. Na hasa tunajua tunatoa wimbo lakini hatusimami. Ni wakati wa kupokea wimbo namba ngapi? Lakini tumekalia hiyo kiti. Wengine wanaenda, si tunabaki wapi? Yesu atafufuka lini ndani yetu? Simwache afufuke ndani yetu. Tumesema kwamba tusaidiane ili tuweze kuona kwamba sisi sote tunajongea ile meza ambapo tunasema kila wakati tunaposhirikishwa maumbo ya mkate na divai ambao ni mwili.
Ndugu zangu, we are re-energized. We are re-energized.